Yote mipango ya Mungu, taifa lina huzuni. Leo kwake, kesho kwangu, au kwako mitihani. Watanzania wenzangu, mulicho nacho toeni. Ndugu yetu, dada yetu achangiwe matibabu.
Nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote.
Tuzungumzie kwa upande wa filamu sasa. Umeonekana filamu zako nyingi kucheza na marehemu Kanumba, na sasa hivi Kanumba hayupo na soko la filamu limeshuka kwa asilimia kubwa. Uwepo wa Kanumba, kutokuwepo kwa Kanumba kwako kuna kuathiri kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa lazima tuseme kazi ya Mungu haina makosa. Na Kanumba ameplay part kwa sehemu yake kwa jinsi ambavyo Mungu alimpa muda wa kuishi katika ulimwengu huu. Hatuwezi kusema kwamba sanaa sasa imekwisha kwa sababu Kanumba amekufa, hapana. Sanaa ya Tanzania inahitaji kuzimuliwa upya. Kwanza waelewe ni kitu gani ambacho kimefanya sanaa hii iweze kuyumba. Mimi kwa muono wangu nimekuwa nikiona kwamba sisi kama wasanii wenyewe tukubali kabisa kwamba sanaa ya Tanzania sio sehemu ya chaka ya watu kwenda wasiokuwa na kazi. Tukubali kwamba wanaokwenda katika hili eneo wawe ni watu ambao wanajielewa. Tutengeneze kazi zetu ziwe nzuri, tukisimamia utunzi, kwa sababu tukiwa tumebeba utunzi vizuri na tunachukua watu wenye uhusika mzuri, wenye kujiheshimu upande wa mavazi na kuto kukopi kazi za watu wengine ambazo hazileti maadili katika nchi yetu. Naamini kabisa tasnia ya filamu bado iko vizuri, kwa sababu bado nakaa na jamii na ninaona kuna kazi ambazo bado zinaendelea kuangaliwa. Lakini nini kimepelekea kwamba sasa hata tasnia ya filamu wasituangalie? Kuna vitu vingi. Kuna mavazi ambayo haendi na maadili yetu. Kuna story ambazo watu wanakopi na kupesti. Anaangalia tamthilia ya Kihindi, anaangalia tamthilia ya Kizungu, anaunganisha na wazo lake alilonao. Lazima tuelewe kwamba wateja wetu sisi ni wa aina gani. Wateja wetu sisi ni watoto, na watoto wanaelewa. Unapomwekea zile clip anajua kabisa hii ni filamu fulani, hii ni filamu fulani, mmeunganisha. Kwa hiyo umefika wakati wa Tanzania tubadilike, hatuwezi kuwadanganya watu. Watu wanahitaji kitu halisi. Kwa hiyo si kweli kwamba tasnia ya filamu imekufa, isipokuwa sisi wenyewe kama wasanii tunatakiwa tujipange upya. Lakini pia nimefanya kazi sana na Steven Kanumba, lakini si yeye peke yake, nimefanya kazi na JB, nimefanya kazi na Aunty Ezekiel, Uwoya na wasanii wengine wengi. Na hata juzi nimetoka location nikiwa nafanya kazi ya Nasri, ni tamthilia nzuri, lakini ilikuwa imechanganya underground wengi. Naamini kupitia hiyo filamu yapo mabadiliko yanakuja kwa sababu tayari wamekwisha jielewa.
Naamini sasa hivi unatambua tatizo la Wastara ambalo linalosumbua. Sasa nataka nifahamu wewe ukiwa kama ni kiongozi pia, tukiachana kwamba ni msanii, lakini tayari ni mheshimiwa diwani, naamini pia utakuwa na mchango wako kadhaa ambao pia unaweza ukautoa. Je, swala la Wastara limekugusaje wewe kwako?
Swala la Wastara kama msanii mwenzetu linaumiza, kwa sababu mimi Wastara nimemfahamu akiwa na mguu wake, akiwa mzima katika furaha, na wakati huo ndo alikuwa anaanza sanaa, alikuwa anapenda sanaa sana na anapenda kazi za kijamii. Lakini sasa imefika wakati amepata lile tatizo. Sisi kama Watanzania, mbali na kuwa mimi ni diwani, lakini tunapaswa kumsaidia kwa kuwa yule pia ni mwanamke mwenzetu, inabidi tumshike mkono, inabidi tumuinue, tumsaidie. Mimi kwa upande wangu naamini kabisa nitapata upenyo wa kuweza kuongea na Wastara na nitatoa mchango wangu kadiri Mungu ambavyo ataniwezesha.
Na unazungumziaje kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wengine wanatoa kama ni kukejeli, yani kama, yani tusemeje sijui, lakini kama ni issue ambao wanadharau kutokana na umaarufu labda Wastara, wengi wao wanahisi kwamba haikupaswa Wastara kujitokeza hadharani na kuweza kuomba misaada mbele za watu, wengine wanahisi kama amejidhalilisha vile.
Kwanza kabisa lazima ujue kwamba magonjwa yanaweza kumpata mtu yeyote, na tatizo alilolipata Wastara linaweza likamkuta mtu yeyote.
Wastara amefika mahali kwanza amepoteza mume, na mume wake walikuwa wanapendana, alikuwa anamshika vizuri, alikuwa anamfariji kwa mambo mengi. Kwa hiyo Wastara ana kipindi kigumu ambacho anahitaji mtu wa karibu kumsaidia kimawazo, kifikra. Kwa hiyo tusimuone kwamba amekosea kueleza kile ambacho amefikiria katika moyo wake. Ameona kwamba nitakaposema itanisaidia. Ni bora amesema, japokuwa si wote katika binadamu unaweza ukawafurahisha. Yeah.
My name is Mohamed Mansour Nassor. I am Tanzanian and now I'm in Moscow. So I'm here watching live Icon TV, and always I'm watching Icon TV on YouTube. So today I'm giving you hi. Thank you very much. Nice to see you.